Naitwa Gray Nicodemus, natokea wilaya ya Serengeti. Tukuja hapa kwenye mechi ya kirafiki kati ya wilaya ya Tarime pamoja na Sirari pamoja na sisi Serengeti kama wageni. Kucheza mechi ya kirafiki za mpira wa wavu.
Katika michezo yenu.
Changamoto ambazo tunakutana nazo katika mpira wa wavu ni nyingi, hasa kwa mkoa wa Mara. Tuna changamoto ya wadhamini, ni changamoto moja kubwa mno. Tupate wadhamini kwa wanatudhamini labda vifaa vya michezo, mchezo ungekuwa zaidi katika mkoa wetu. Sababu ukiangalia wachezaji ambao wanacheza nje ya mkoa kama mkoa labda Dar es Salaam kule, labda Mwanza na timu nyingine zote za majeshi na nini, wengi chimbuko lao ni mkoa wa Mara na wengi ni huko, yani wengi chimbuko lao ni huko kwetu. Ila sasa ndio changamoto, tuna wadhamini, hatuna waendelezi wa hii mchezo.
Tayari.
Kwa majina naitwa Samuel Emmanuel, natokea Tarime mjini, mchezaji wa mpira wa wavu ama volleyball. Leo tulikuwa na bonanza hapa, lakini changamoto tunazokutana nazo ni pamoja na upungufu wa vifaa, kwa sababu katika timu yetu sisi tuna neti moja lakini ni mbovu na hatuna mipira kabisa. Mipira tunayotumia ni hapa chuoni, lakini sometimes waga wanazingua. Kwa hiyo waga kuna muda hatufanyi kabisa zoezi. Na kuhusiana na michezo inayofuata, tutajipanga vizuri endapo tutapata vifaa na tutapata kocha mzuri atakayeweza kutuendeleza, kwa sababu kocha wetu kwa sasa anaonekana kama yuko busy sana kwa sababu hatuna vifaa.
Okay, asante.
Jina naitwa Mabula Mwiseye, nimetokea wilaya ya Serengeti. Nimekuja hapa Tarime kucheza mpira. Game ya leo nimeona ni nzuri kiukweli. Ni ngumu. Na washauri na wenyewe wacheze volleyball. Volleyball ni mchezo mzuri.
Majina ni Jackson Daniel, natoka Sirari Volleyball Club. Tuko hapa Bonanza Tarime na sasa tuko mapumziko, na sisi ndo tumeshikilia katika ushindi. Mi naona mchezo unaenda vizuri na naamini ya kwamba na game zilizobaki tunashinda.
Jina naitwa Mwalimu Chacha. Mwalimu Chacha Nyamuhanga ni mwalimu wa shule ya msingi Sirari. Ila katika tasnia ya michezo, kwenye kipengele cha mchezo wa wavu, mpira wa wavu, mimi ni kocha, lakini vile vile ni mwamuzi wa mchezo huu. Ni kocha ambaye nimesomea, lakini vile vile ni mwamuzi wa kusomea na ni mwenyekiti wa kamisheni ya waamuzi katika mkoa wa Mara. Hapa leo tupo kwa ajili ya bonanza la mkoa, lakini kutokana na hali mbaya ya kiuchumi, baadhi ya timu hazikuweza kufika na bonanza hilo tumelazimika kulisogeza mbele tarehe 25 ya mwezi huu. Lakini kwa kuwa baadhi ya timu zilikuwa zimeshajipanga, basi tukaamua zilizokwisha kuwa tayari angalau tucheze kujiweka sawa kwa maandalizi ya bonanza hilo. Bonanza hilo ni maandalizi ya ligi ya mkoa ambayo itahusisha timu takribani 7. Kuna timu ya Manispaa Musoma, kuna timu ya Bunda, kuna timu ya Serengeti, kuna timu ya Tarime TC, kuna timu ya Rorya, kuna timu ya Sirari, lakini vile vile kuna timu ya Butiama. Hizo ndizo timu tunazotarajia katika ligi hiyo ya mkoa zishiriki. Madhumuni ya bonanza hili ni kukuza tu vipaji, lakini vile vile ni kutangaza mchezo wa mpira wa wavu katika mkoa wetu, mchezo ambao kimsingi ulisahaulika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuukuza katika mkoa wetu.
Naitwa Silvanus Steven Bwiboha. Mimi ni kiongozi upande wa uchumi, fedha na mipango katika chama cha mpira wa wavu mkoa wa Mara. Tumeandaa mashindano haya mafupi baada ya kusimama kwa muda ili kupisha corona, kwa maana ya COVID-19. Sasa tunataka tutengeneze ligi ya mkoa. Kwa hiyo katika kuangalia kama wachezaji bado wapo, tukasema tutafanya mara mbili, kwa maana ya mwezi wa 7 tutakusanya timu ziweze kufika. Leo tulitarajia tuwe na timu karibu 5, lakini zimepatikana 3, kwa maana ya Tarime, Sirari, Tarime na timu mbili, Tarime mjini pamoja na Sirari, kwa maana ya Tarime halmashauri ya wilaya kule, pamoja na Serengeti halmashauri ya wilaya Serengeti kule. Lakini tutarajia wawepo na Bunda na pamoja na Musoma, lakini kutokana na udhuru wakawa wameshindwa, lakini tunaamini mwezi wa 8 tutakuwa pamoja nao.
Kama ambavyo umeona mechi zinavyokwenda, sio mbaya sana, bado kuna uzito, tunahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kusudi wachezaji wetu waweze kuwa na pumzi ya kutosha. Kama ulivyoona pia uwanja wetu bado ni changamoto. Uwanja huu tunaotumia ni wa chuo cha ualimu Tarime. Tunahitaji walau uweze kusakafiwa. Tuna uhaba wa viwanja kwa Tarime. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado tuna changamoto kubwa ya kifedha ili kuweza kupata miundombinu ya viwanja ambavyo vitaweza kuinua wachezaji wa volleyball watakaoweza kushiriki hata mashindano ya taifa, kwa sababu kule taifani wanatengeneza uwanja ambao ni wa kisasa. Sasa tunaangalia nani anaweza akacheza kule. Basi tumejipanga kwa kweli, tukasema na Mara lazima tuje tushiriki katika uwanja huo. Kwa hiyo changamoto kubwa iko katika kifedha, hata wachezaji wetu kama wanavyoangalia jezi zao wanazotumia. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale wenye mapenzi mema na Mara, kama walivyofanya vizuri katika mpira wa miguu wa biashara, basi watusaidie pia kwa upande wa volleyball, kwa sababu viko vipaji vingi kama ambavyo mmeweza kuona, mpaka watoto wadogo wa darasa la 7 wako vizuri kwenye volleyball. Tunaamini tukiwaendeleza watafanya vizuri zaidi na kuweza kuingia katika timu kubwa ya taifa na tukawakilisha taifa letu katika nchi zingine ambako kuna mashindano ya volleyball.